Bila kuchelewa ni RUBAMA BRAND Official Online TV na hapa ni Korogwe Finest. Leo niko na vijana machachari kabisa. Watu tupo nao hapa. Kuna mahojiano mawili matatu juu ya hawa watu. Kwa majina naitwa RUBAMA BRAND, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mwaksela.
Mwaksela. Hapo ndugu yangu
Talent Empire.
Talent Empire. Empire. Talent Empire. Hapo ndugu yangu
Naitwa Tizo Kani.
Tizo Kani.
Kata mia Segera mabegani.
Segera mabegani. Hii sura kama songeni hapa Korogwe.
Tunakuja sana. Sio wazee wa content.
Kweli eh?
Location kibao yani.
Okay. Maswali yangu ni ya kawaida tu ya kijingajinga, lakini unabidi uwe komando kuyaweza kuyatatua hiyo mitego. Mlishawahi kupata demu mmoja mkampiga mtungo?
Katika maisha yao mimi sina.
Eh?
Sijawahi.
Kabisa.
Yeah.
Hapo ndugu yangu
Sio michezo yangu hiyo.
mbona kama nasikia vijana wa Segera kwamba mitindo yao ni hiyo, kwamba sometimes kupata demu mmoja kama amemsumbua nini anamnyosha pombe afu anaenda kumpiga mchange. Ni kweli?
Sio kweli.
Halina kweli juu ya hilo swala?
Haina ukweli.
Kabisa?
Yeah.
Ulishawahi kuwa na mpenzi zaidi ya mmoja
Ndio. Da. Mimi na mpenzi wangu mmoja ninampenda tu.
na una uhakika kwamba anakupenda kama unavyompenda wewe?
Yeah. Ndio.
Sure.
Yeah.
Nikuulize kitu kama hutojali, unajihisi uko peke yako katika listi?
Da. Kwa mimi hapa ninavyoona, kwa sababu mpenzi mwenyewe upo mbali. Yani usiwe kitu ni kiufupi, yeye yuko mbali, mimi niko mbali.
Kwa maana kwamba mnyororo upo hapo.
Yeah. Kwa hiyo hapo sijui, lakini kwa mimi hapa najua mimi nampenda. Nampenda.
Ndugu watazamaji, ni waibie siri hapa, hakuna upendo wa dhati kwa sababu watu wako mbali. Umesema yuko wapi?
Yuko dizim.
Sasa yeye yuko dizimu, huyu yuko huku. Huyu anaendesha maisha yake huku na anaendelea kunyanduana na watu wengine, na mara mama pia anaendelea kunyanduana na watu wengine, alafu mawasiliano yanazidi kuwepo na kupenda na kupenda. Hivi unawaka kwamba kweli anakupenda?
Uhakika nao kwamba ananipenda.
Mna mipango yote thabiti na yeye?
Yeah.
Hususan labda kutoa kiushika uchumba au kuoana?
Kuoana kabisa.
Ulishawahi kumkuta mtu wako akiwa na mtu mwingine?
Sijawahi.
Kabisa?
Yeah.
Na wala hujawahi kusikia kwamba bwana yeye mtu wako anatembea na mtu fulani?
Sijawahi hata mara moja.
Ndugu yangu hapo, unasema nani?
Anaitwa Tizo Kani.
Tizo Kani. Ulishawahi kuwa na mahusiano na mshangazi?
Mjini natulea sana.
Sure.
Kweli. Cheke.
Wanasema mjini nawalea sana.
Natulea sana.
Mara mwisho kupata gono lini?
Bahati nzuri natembea na wasafi wote.
Unatembea na wasafi wote.
Ndio cha kushukuru, yani sijawahi kubahatika.
Hivi katika hiyo mishangazi ambayo unawahi kutembea nayo, ulishawahi kusema kwamba bana, yaani katika hao mishangazi ambao ulishawahi kutembea nayo, yupi kuna mmoja hapo kwamba bana labda tukacheki afya ama ndio hivyo umeenda kapela kapela?
Tunaomba Mungu tu.
Kwa unaenda kapela kapela na unaomba Mungu tu.
Tunaomba Mungu, ila sasa hivi tabia hiyo nimeacha. Si unajua tena watoto wa Tanga. Sasa hivi tumerudi kwenye watoto 2000.
Ndio 2000. Ila ulikuwa umebobea kwa mishangazi, lakini ulikuwa umebobea kwa mishangazi.
Kama kawaida tu.
Haya ndugu yangu, narudi kwako. Ulisema unaitwa nani?
Wanaitwa Talent Empire.
Talent Empire.
Yeah.
Hivi ulishawahi kumbeba mtoto ukamchungulia? Mtoto mdogo wa kike kuanzia miaka 3 4.
Kumchungulia vipi yani?
Yaani ukashambeba afu kamnyapia nyapia.
Kivipi yani bado sijaelewa.
Yaani kimaanisha kuna wengine anaweza katembea na mtoto afu akamnyapia nyapia afu zeni wakafanya mambo ambayo tofauti ambayo hayana maadili mazuri. Je, wewe ulishawahi kufanya kitu kama hicho?
Yani mimi kama mimi kwanza of course sijawahi kufikiria kitu kama hicho. Yaani kufikiria kitu kama hicho kwangu ni ngumu.
Kabisa.
Yaani siwezi kuwa na hisia na mtoto mdogo.
Kabisa.
Yeah, siwezi.
Ulishawahi kuumizwa katika mahusiano?
Nishaumia sana tu mara kibao.
Ulishawahi kuwekeza pesa kwa mke wako afu mwisho wa siku, ulishawahi kuwekeza pesa kwa mpenzi wako mwisho wa siku ukashangaa anatembea na mtu mwingine ambao wewe unamweke, yaani wewe ambao unatumia kasi nyingi au nguvu nyingi kumwekezea pesa, ana time na wewe afu ana time na mtu mwingine?
Yeah, hiyo nishafanya sana na matokeo yake yakawa mabaya.
Ulishawahi kumpa demu pesa zaidi ya shilingi 20,000 afu mwisho wa siku akaenda kuongwa mwanaume mwingine?
Sasa kuswala kuonga, yani kumpa hela yeye akaenda onga, mimi sijajua hela nishawahi kutoa hela hiyo, nishawahi kumpa yani.
Ulishai kuongwa na mwanamke?
Kuongwa, nishawahi kuongwa mara kibao tu.
Ulishai kutembea na mshangazi?
Mshangazi hapana, sijawahi kufikiria.
Kabisa.
Ya, sijawahi. Mimi si mwanaume na struggle mwenyewe, kwa nini leo na mshangazi?
Ulishai kugombana na mwanaume mwenzako au rafiki yako kisa mwanamke?
Yani automatically sijawahi kugombana na mwanaume mwenzangu kisa mwanamke, ila nishajua tu kwamba huyu anatoka na mtu wangu, basi nikakausha tu hivyo kiwanaume. Ila sijawahi kufikiria kugombana na mwanaume mwenzangu kisa mwanamke, hapana.
Tunarudi kwako mjomba. Hivi ulishai kuwa na mpenzi wako magetoni mkawa mko faraga mnaendelea na michezo yenu, lakini mwisho wa siku ukajikuta umepiga kimoja afu uko chali afu demu akawa anakulaumu sana?
Kama haijawahi kunitokea.
Haijawahi kutokea?
Haijawahi kunitokea kweli.
Yaani hujawahi kupiga labda kimoja ukawa chali afu demu akawa amekasirika juu ya hilo swala kwamba yaani wewe umeridhika afu demu akawa hajafika hata kileleni?
Mimi najipanga kabla.
Najipanga kabla.
Ya.
Ndugu watazamaji, nafikiri nishafunga kipindi juu ya hawa watu. Nashukuru kwa ushirikiano wenu. Hawa wanapatikanika Segera.
Segera Tanga Tanzania, au tutafuta tu tunatumia Segera mabegani.
Ya.
Ya, kwa ufupi ni Segera mabegani. Nafikiri Korogwe na Segera ni yetu moja, tunasema kwa pamoja kwamba ni Korogwe Finest. Tunafunga kipindi kwa hapo. Kwa majina naitwa RUBAMA BRAND.